Mimi
Nitakaa
nitakaa nyumbani mwa Bwana
nyumbani mwa Bwana siku zote.
siku zote za maisha yangu.
Imba tena, hakika, hakika wema
Hakika wema nazo fadhili
zitanifuata,
zitanifuata mimi,
nitakaa
nitakaa nyumbani mwa Bwana
siku zote
siku zote za maisha yangu.
Baba, Baba, Baba. Rama shakariando roboka. Sante Bwana, tunaungana na maneno ya Daudi. Aliona wema wako ulivyo mwema, aliona fadhili zako zilivyo, akatoa nadhiri ya kuwa hakika wema na fadhili zitanifuata, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana siku za maisha yangu yote. Sante Bwana kwa ajili ya siku ya tatu. Watoto wako tumeamua kukaa nyuani mwako, kama neno lisemavyo, siku moja nyuani mwa Bwana ni bora kuliko siku elfu katika ulimwengu huu. Roho Mtakatifu tunakuadhimisha, Roho Mtakatifu tunakubariki, Mungu wa wote wenye mwili, wewe ambaye umemleta mwanamke huyu katika ukumbi huu Bwana, amekuja kwa sababu ya moyo wa kukupenda wewe, kwa sababu ndani yake kuna elements zako, kwa sababu ndani yake Bwana kuna hofu yako, ndiyo maana amekuja kukusikiliza. Jehova Rabo Shakarama Koria, kutana na moyo wa kila moja, kutana na nafsi ya kila moja. E Bwana, kila mmoja amekuja na haja yake, kila mmoja amekuja na shida yake, kila mmoja amekuja na shauku yake. Ni wewe Bwana uwezaye kutenda kulingana na haja ya moyo wa mtu huyu katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu tuhudumie, karibu Roho Mtakatifu tuhudumie. Tunatamani kukusikiliza wewe. Anza nasi umalize nasi katika jina la Yesu. Oh, tunafungua fikra za kila mmoja mahali hapa, ufahamu wa kila mmoja ukafunguliwe kwa ajili ya kuelewa na maandiko, kwa ajili ya kuelewa kile kisemacho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Roho Mtakatifu, sante Bwana. Rama koribisaka.
za maisha yangu.
Haleluya. Haleluya.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kukaa mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu naomba tusalimiane namna hii hewani. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wapendwa wangu mliosimama huku juu, nadhani kuna nafasi ya watoto wanaweza wakawapishia, kuna nafasi mbili tatu huko juu. Kwa hiyo naomba wahudumu waweze kuwasaidia ili watu wa Mungu wasikilize neno la Mungu kwa uzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kukusalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Nyisake Chaula. Ninambariki Mungu kunileta Makambako tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajisikia furaha kuongea na wanawake na mabinti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mahali tulienda na huduma hii ya uwezo wa mwanamke, tumemuona Mungu namna anavyofungua watu. Tumemuona Mungu namna anavyowatoa watu mahali na kuwapeleka mahali. Sasa tulienda Tanga, watu wakafikiri tumekwenda kupeleka kitchen party. Nataka nikwambie mpendwa, kama ulikuwa na wazo la kwamba tumeleta kitchen party, sisi hatudili na kitchen party.
Hatudili na kitchen party. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaweza tukadili na kitchen party, lakini pasipo kuwepo na uwezesho ndani yako, kitchen party inakuwa ni sifuri kwako. Tunachotamani sisi ni kudili na roho yako na moyo wako, uweze kumwelewa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Huyu Roho Mtakatifu akikaa kwa ukamilifu ndani yake, yeye ni zaidi ya mwalimu. Anaweza kukufundisha kitchen party kuliko wanadamu wanavyofundisha. Anaweza kukufundisha masuala ya ndoa kuliko mwanadamu anavyofundisha. Tunatamani tukusemeshe neno la Mungu likae kwa wingi ndani, na ujijue kwamba wewe ni nani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la huduma ya uwezo wa mwanamke ni kutaka kukudhihirishia kwamba mwanamke, wewe ni kitu cha thamani mbele za Mungu. Ni kutaka kukudhihirishia mwanamke, kama ulijiona uko kwenye nafasi ambayo ni nafasi duni, kama kuna matangazo ya serikali yalipita mwaka juzi, mwaka jana, wanasema mwanamke anaweza akiwezeshwa. Hilo tangazo mimi silipendi sana. Uwezeshwe na nani? Labda hauna wa kuwezeshwa nani, utabaki umekaa kwa sababu hakuna mtu wa kukuwezesha. Kuna watu tupo mahali hakuna hata anayekutia moyo kwa chochote unachokifanya. Sasa ukisema mwanamke anaweza akiwezeshwa na nani, tunataka tuzungumze na wewe nguvu iliyoko ndani yako ya kwamba unaweza pasipo kuwezeshwa na mwanadamu, ya kwamba unaweza kusipo kuwezeshwa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi hujawahi kuona kuna watu hata wakifanya zuri waume zao wanaambia yani hilo, badala ya kukutia moyo na kuvunja moyo. Hujawahi kuona kwenye familia yako binti umefanya vizuri, lakini badala ya watu kukutia moyo wanakuvunja moyo. Unajiona kabisa umefanya biashara yako nzuri, badala ya watu kukutia moyo wanakushusha. Ulimwengu tulio nao sio wa kutegemea sana kuwezeshwa na wanadamu wenzako. Ni ulimwengu ambao upendo wa ndani haupo. Hujawahi kuona watu wanajitahidi kumvunja moyo mtu ili ashuke kutoka alipokuwa kushuka chini. Kuna watu hawatamani kuona mafanikio yako. Unajua kuna watu hawatamani kukuona mtaji wako unapanda kutoka 500,000 kwenda 600,000. Sasa ukisubiri kuwezeshwa utashushwa chini. Uwezo wa mwanamke tunakuja kukwambia ya kuwa hata usipowezeshwa unaweza, hata usipoinuliwa unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ili mradi yuko Mungu anayeweza kukuinua. Na upenda sana huimba ameimba Ambwene. Anasema wao wakitukataa, yeye ametukubali. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba ulimwengu na ndugu na marafiki wakiwakataa hata Mungu amewakataa. Unakuta mtu anasema nimekutana nayo sana kwenye huduma. Anatuma message, mtumishi wa Mungu, unajua mimi nilikuwa na spidi nzuri sana kuomba, nilikuwa na spidi sana kufunga na kuomba, ila mume wangu aliponichukia huduma yote ikaporomoka. Hujawahi sikia? Watoto wangu walipopata mimba nyumbani, nikakuta hata kusimama kuhubiri siwezi. Mume wangu alipooa mwanamke mwingine, nikakuta hata utumishi umevunjika. Lengo la uwezo wa mwanamke hatuko hivyo. Tunakuja kukuambia ya kuwa usiwaone hawa wanawake ukafikiri wao wanapita mahali ambapo ni pazuri. Kuna mahali tumetoka, hata wakituvunja moyo hatuangalii wanaotuvunja moyo, tunatuangalia yeye anayetutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wamezalia nyumbani, hakuna mtu anayependa kitu kama hicho. Tunatamani wote watoto tusherehekee harusi, lakini imetokea wewe ndio uliowatuma kuzini, wewe ndio uliowatuma kutafuta mume wa nje, wewe ndio uliyemtuma mume wako kuoa. Sikiliza nikwambie, wameharibu wao, Yesu ndani yako hajaharibu, yuko hai. Mwendo wako wa kuomba unatakiwa kuwa pale pale. Spidi yako ya kumhubiri Mungu inatakiwa kuwa pale pale. Na wewe unayenyanyua kinywa kusema huyu anahubiri wakati hili na hili, mume wake ameoa, inahusu? Mume wangu ameoa, inahusu?
Husu. Haleluya! Ingelikuwa inahusu, Yesu asingelisema watakuwa wawili kitandani, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaingia mbinguni kwa sababu ya ndoa, tunakwenda tunashikana na lemsi, tunaingia mbinguni. No! Kila mmoja na spidi za kwake. Tunalala kitanda kimoja, lakini kila mmoja na spidi za kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Tunatamani mwanamke tukurudisha kwenye mstari. Yale maneno ya kusema unajua nimevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wanawake kwa kweli Mungu atuchomoe mahali. Ukishasikia tu mume wa yule dada mume wake anatembea na basi nakwambia anajifanya naomba mume wake malaya. We mpendwa, sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Niliolewa kwa habari ya mwili, sikuolewa yeye na roho yake na roho yangu havikuoana. Nikwambie kabisa, roho yake na roho yangu havikuoana, mimi kivyangu, yeye kivyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachoangalia, ninasonga mbele, sitaki kurudi nyuma. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba usijione katika hali ya ujane wako ukafikiri sasa basi wokovu wangu umekwisha, maana mume wangu amekwisha, amekufa, mimi sio wa thamani tena. Hata kama ulikuwa unaoga huogi tena, ulikuwa unavaa nguo nzuri huvai tena, nani atakayeniona? Kuna watu walikuwa ni wazuri rohoni walivyokuwa na waume zao, lakini walipofiwa hata perfume hazipiti kwao. Uongo ukweli? Kuna watu walikuwa wanajitahidi. Kuna mpendwa mmoja hatujaja naye leo, alipofiwa na mume wake alichukua vyombo vyote vya kabatini kwenda kuvipasua pasua. Nitamwandalia nani? Sikiliza nikwambie, kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Kuvunjika kwa koleo sio mwisho. Yeye ameondoka, maisha yanaendelea. Yeye ameondoka, wokovu unaendelea. Yeye ameondoka, familia inaendelea. Sikiliza nikutie moyo mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke unapopita mahali hapo, kuna wengine wanaanza kugawa watoto. Mume wangu amekufa, wewe nenda kwa shangazi Njombe, wewe nenda kwa baba yako mdogo Mbeya, wewe nenda kwa kaka yako aliyeko Dar es Salaam, mimi sina uwezo. Sikiliza nikwambie, Mungu anakuamini mwanamke. Mungu anakuamini mwanamke. Una uwezo kusomesha watoto mpaka wakafika university, kwa maana yuko Mungu pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani kuhurumiwa na kila mtu akuhurumie eti kwa sababu ni mjane. Nani atakaye kuhurumia? Mahali pengine tumesababisha hata mali zetu wanawake wajane kunyang'anywa kwa sababu ya udhaifu. Sikiliza nikwambie, ulokole sio ujinga. Ulokole sio ujinga. Naomba niseme tena, ulokole sio ujinga. Kuna watu wanafikiri ulokole ni hivi. Unabeba neno linalosema akikupiga shavu moja tafuta na lingine liliko. Unashindwaje kumsimamia haki yako? Wewe una watoto, ukiwa mnyonge utanyang'anywa mpaka nguo za ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba utakuwa umeanguka kiroho, no. Sio kwamba utakuwa umepungua geji yako ya kumtumikia Mungu, no. Kama haki ni yako isimamie kwa utimilifu. Kama haki ni ya kwako isimamie kwa ukamilifu. Tunakuja kukutia moyo mwanamke wa Makambako, ya kwamba kwenye hali ulionayo ya ujane, mbingu zinakutazama. Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe. Yesu Kristo yuko pamoja nawe kukuinua na kukutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeendelea kujifunza habari ya mwanamke mjenzi. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa mwanamke hatujalenga rohoni tu, tunalenga maisha yako ya nje, maisha yako ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Tunalenga maisha yako ya nje na maisha yako ya ndani. Muonekano wako wa nje, watu wajue una Yesu aliye hai. Muonekano wako wa nje umuwakilishe Yesu aliyeko ndani yako. Unanielewa? Unanielewa? Watu wengi tumemwaibisha Yesu kwa sababu ya mionekano yetu ya nje. Ngoja niseme kipengele kimoja kabla sijaingia kwenye neno. Ya kuwa mwanamke uliyeokoka, na ndio maana sisi hatuna mlengo wa dhehebu wala dini. Uwezo wa mwanamke hatudili na dhehebu wala dini. Tunadili na mioyo ya wanawake walio na moyo wa kumpenda Mungu, walio na moyo wa kumtumikia Mungu. Hatuangalii dhehebu lako wala dini yako. Tunachoangalia wale walio tayari kukaa chini ya Roho Mtakatifu na wakajifunza. Mama umeokoka, mtumishi wa Mungu kabisa. Ni nani aliyekuambia kwamba kupuliza perfume ni dhambi? Ni nani aliyekuambia kupaka manukato ni dhambi? Ni nani aliyekuambia kuvaa nguo ya gharama ni dhambi? Sikiliza nikwambie mpendwa, Yesu wetu ni wa thamani mno. Yesu wetu ni wa gharama mno. Hata mavazi yake aliyokuwa ameyavaa ni ya gharama mno. Ndio maana siku ya kufa kwake mavazi yake yalipigiwa kura, maana yalikuwa ni mavazi ya thamani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni nani aliyekuambia kwamba mama unatakiwa uwe mchafu chafu? Roho Mtakatifu ni msafi, anakaa mahali pasafi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani mwanamke uliokoka, haijalishi hali yako ulionayo, hata kama una kipato cha shilingi 200, ndani ya hicho kipato cha shilingi 200 mwambie Roho Mtakatifu, nipangie bajeti. Nataka kutoka kama Mungu unavyotaka. Nataka mwili wangu upendeze, watoto wangu wapendeze, nyumba yangu ipendeze. Roho Mungu ni mwaminifu, atakupangia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama kauka ni kuvae, hata kama una nguo moja ya kwenda nayo kanisani, ifanyie usafi unaotakiwa, iweke katika revo inayotakiwa. Yesu tuliyembeba ni wa thamani sana. Kama ni wa thamani, lazima mili yetu ikae vizuri pamoja na uthamani wa Yesu aliyeko ndani, ndipo maana ya wokovu wetu itakapokaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwalimu aliyepita ametufundisha mwanamke mjenzi. Wangapi waliokuwepo juzi jana? Amen. Na wewe uliyekuja leo tu nyosha mkono wako. Amen, ni mara ya kwanza. Mungu awabariki sana. Mwalimu aliyepita alitufundisha mwanamke yeye ni mjenzi. Alisimama katika kitabu cha Mithali 14. Kama mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa. Mwalimu alipita kwa upana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu alipita kwa upana kutueleza sifa za huyu mjenzi zilivyo. Sasa leo Roho Mtakatifu anataka tuendelee kwenye lile lile wingu, mwanamke mjenzi. Unaposema mwanamke mjenzi, lina vyumba vingi, lina vipengele vingi. Unaposema treni, manake lina mabehewa mengi. Kwa hiyo Mungu leo anataka atuingize behewa jingine, lakini chini ya kivuli cha mwanamke mjenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tuliangalia kwa mapana kwamba mwanamke Mungu amemwamini. Hivi ulishawahi kujiuliza ni kwa nini Mungu alipotaka kumleta Yesu duniani alizungumza kwanza na Mariamu? Ulishawahi kujiuliza kwa nini Mungu alizungumza kwanza na Mariamu habari za kuzaliwa kwa Yesu? Na wafuatiliaji wa Biblia, watumishi wengi wakubwa ambao tunawasoma kwenye Biblia, manabii, Mungu alizungumza na mama zao. Kuna kina mama wengine Mungu aliwaambia na vyakula wanavyotakiwa kuvira. Aliwaambia na vyakula Asivyotakiwa kuvila, ili kitakachozaliwa kizaliwe katika nguvu ya kimungu inayostahili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mwanamke kuna kitu ambacho si cha kawaida. Ninaposema si cha kawaida, namaanisha si cha kawaida. Ndio maana shetani alikigundua akakidaka kwamba ndani ya mwanamke kuna kitu ambacho kwa mwanaume hakipo. Umeshawahi kujiuliza kwa nini shetani alipotaka kumuondoa Adamu na Eva, Adamu kwenye uwepo wa Mungu, alimtumia Eva? Ulishawahi kujiuliza kwa nini asiende kwa Adamu moja kwa moja? Alijua nguvu iliyoko ndani ya mwanamke, ya kwamba kwa nguvu iliyoko ndani ya mwanamke naweza kupindua fikra za mwanaume, naweza kupindua ufahamu wa mwanaume. Na ni kweli alifanikiwa alipotaka kupindua Adamu, kwa sababu wasomaji wa Biblia wanajua maagizo ya kwamba Mungu amemwambia Adamu asile lile tunda. Mungu alizungumza na Adamu, Mungu hakuzungumza na Hawa. Lakini shetani anapotaka kumtindua Adamu anapitia kwa Eva. Alijua nguvu iliyoko ndani ya mwanamke, ya kwamba mwanaume ndani ya mwanamke anaweza kupinduliwa sekunde moja. Hata wapelelezi wanaoweza kupeleleza mambo makubwa kwa urahisi ni mpelelezi wa kike. Mpelelezi wa kike anaweza akapeleleza kwa undani na akapata siri iliyoko ndani tofauti na mwanaume. Ndani ya mwanamke kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ulishawahi kujiuliza kwa nini Mungu anamwambia Musa usimwache mwanamke mchawi kuishi? Ulishawahi kujiuliza kwa nini Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi? Kwani wanaume wachawi hawapo? Kwa nini Mungu anamwambia Musa usimwache mwanamke mchawi kuishi? Hata leo tunajua maneno mengi yanaenea kwamba uchawi wa mwanamke ni mbaya kuliko uchawi wa mwanaume. Ndani ya mwanamke kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Lakini cha ajabu, huyu mwanamke hajijui kama yeye ni wa kawaida, si wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wengi wanajua wao waliolewa kupika na kupakua tu. Wanawake wengi wanajua wao waliolewa kufua nguo na suti za baba tu. Ndio maana ukifika mahali pengine wanawake hawako tayari kujitafutia mali za kwao wenyewe. Wanasubiri baba awape. Baba, naomba hela ya kununulia nguo ya ndani, atoe. Ndio maana tunadharaulika. Wewe mtu anakununulia mpaka pedi unafikiri atakuheshimu? Mtu anakununulia mpaka sidiria unafikiri atakuheshimu? Ni kwa sababu wanawake hatujajijua kwamba ndani yetu tuna kitu cha ziada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hukuolewa kwa ajili ya kupika na kupakua. Kipo cha ziada kilichoko ndani yako. Kama ulimwengu wanawake wangelijua, ulimwengu ungepinduliwa kwa sekunde moja. Mali ya mwanamke ni mali ya familia. Mali ya mwanaume sio mali ya familia. Ni wanawake wangapi mnajua kwamba baba hata kama ana pesa lakini hawezi kukuonyesha, yani zile pesa zake hazifaidi familia. Wewe mama ukipata 200 unaipeleka nyumbani. Ni mama gani anayefurahi kula chips kuku huko wakati watoto hawali ndani? Labda kwenu Makambako hapa tuulize kwamba unauza sokoni, unanunua chips mayai, unakula mwenyewe, halafu unapeleka soko nyumbani mchicha fungu moja. Mwanaume anaweza akala chips nyama choma huko na akasema sina pesa, na ukamwamini kama hana pesa, lakini utakapofua nguo unaambulia toothpick huku ndani. Zile stick alikuwa anachomolea nyama. Lakini mwanamke, pesa yako ni pesa ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza nikwambie. Nakwambia nguvu iliyoko ndani ya mwanamke, kwamba huyu mwanamke akijijua si mtu wa kawaida.
Ungelikuwa baba wachungaji hapa, ningeliweza kusema nao wakaelewa vizuri. Kama mtumishi ana upako wa kimungu, anaongoza kanisa kwa mafuta makubwa ya kimungu, ukitaka kumtibua huko kanisani kusieleweke, mwanamke amtibue. Mwanamke akimtibua baba mchungaji, haijalishi ni mtume wala nabii, washarika wote mmeingia kwenye kesi. Washarika wote mmeingia kwenye songo mbingo. Mahubiri ya siku hiyo mtachana chana kwa nyembe mpaka mjielewe. Sasa hamuelewi kwa nini tunachana chana namna hii. Kisa kumbe ni mwanamke mmoja aliyetindua huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke unaweza ukaharibu mambo na yakaharibika, na mwanamke unaweza kutengeneza na yakatengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wajenzi, na kama ni wajenzi tuna zana. Mungu ameachilia zana ndani ya mjenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mjenzi gani anayekwenda kujenga pasipokuwa na vifaa vya kujengea? Ili mjenzi aende kwenye site yake ni lazima awe na vifaa vya kujengea. Humo utakuta mwiko, huko utakuta pima maji, huko utakuta kamba za kupimia, huko utakuta nyundo. Kwa sababu gani? Mungu amemwamini kuwa yeye ni mjenzi anayefaa. Niseme nisiseme? Mhubiri jana alisema kwamba Mungu alivyokuumba mwanamke wewe si wa kawaida. Ndani ya mwanamke Mungu ametuwekeza vitu visivyokuwa vya kawaida. Ametutengeneza kwa mfano usiokuwa wa kawaida. Ukimwangalia mwanamke namna alivyotengenezwa, Mungu ametuachilia maziwa ambayo wanaume hawana. Ni maziwa ambayo yanatoa fresh huko ndani kupita kawaida. Unapovaa shindilia yako ukaitengeneza mwanamke unatependeza. Mungu ametutengeneza kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Sura zetu ni tofauti na za wanaume, hata midomo yetu ni tofauti na wanaume. Ni zana za ujenzi, ni zana za kujengea. Mungu ameziachilia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wanaume wanalewa. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini makahaba wanavaa vinguo paka hapo? Ushawahi kujiuliza kwa nini makahaba wanavaa vinguo vya nusu uchi? Wanatumia zana walizo nazo. Wanatumia zana walizo nazo, zana za ujenzi kwenye ufalme wao. Hata mimi na wewe ndani yetu Mungu ameachilia zana ambazo tukizitumia kama wajenzi inawezekana. Haleluya. Sikiliza nikwambie mpendwa, mama mkwe ukitaka kukaa na mume na mtoto wako wa kiume vizuri, dili na mke wake. Huyu mwanamke ukikaa naye vizuri, utakula vya uvunguni vya mtoto wako wa kiume. Lakini ukijifanya mama mkwe wewe ni chizi, anakula vya mtoto wangu, nakwambia ndugu yangu, haleluya, mwanamke mfundi mjenzi akaingia kwenye site yake, akaikamata site yake. Asubuhi utasikia, mama, mimi nafikiri uende nyumbani, vinyungu ni wakati wa kulima vinyungu, pesa nitakutumia baadaye kwa sababu ni wakati wa kulima vinyungu. Hata kama mlipangana ukae miezi mitatu. Nini? Mjenzi ameingia kwenye site yake. Mjenzi ameingia kwenye site yake. Haleluya, haleluya. Wewe unakaa na mtoto wako mchana, mimi nakaa na mtoto wako usiku. Haleluya. Wewe unakaa na mtoto wako masaa 3 akitoka kazini, mimi ni masaa 8 zaidi ya 9 niko naye huko ndani. Unategemea nini? Haleluya. Haleluya. Oh, mtoto wangu tangu alipooa haniheshimu, hanijali. Mwenzangu, mwanamke yupo kwenye site yake. Acha ajenga anavyostahili kujenga. Acha avifanye anavyostahili kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikutie akili, nikutie ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Tito inavyosema, kawatie ufahamu. Haleluya. Mama mkwe, wewe una mtoto wa kiume, umeenda nyumbani kwake ameoa, mnakorofishana na Na mkwe wako unaacha kumwambia kama mtoto wako, unasubiri kijana wako aje. Unajua mimi yani hajaninunulia soda. Kwani ukimwambia yeye kununulia soda amekataa? Haujui kwamba unajipalia makaa? Cheza vizuri na mtoto wa kike ule na mtoto wako wa kiume. Kaa vizuri na sikiliza nikwambie. Mimi maisha yangu nilipendwa na mama mkwe wangu. Najua sasa amelala, lakini mama mkwe wangu alinipenda sana. Mama mkwe wangu tulivyopendana, ndoa yangu iko shwari. Maana yeye anamjua mtoto wake kwa sehemu na mimi nakaa naye vizuri. Kwa hiyo kuna mambo mama mkwe aliyapata kwangu kwa sababu ya kukaa na mimi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea mwanamke mjenzi mwenye zana, mwanamke anayejijua kwamba ni mjenzi. Hata ulimi wangu ni zana tosha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiutumia ulimi wako vizuri kwa mumeo ni zana. Kwani hujawahi ona ulimi tunaoongea na watu si ndio ulimi tunaoongea na kina Lemsi chumbani? Nakwambia unabadilisha ulimi kama umekula mlenda namna ile. Mwanaume hawezi kubadilisha ulimi kama vile. Ni zana Mungu ameziweka kwa mjenzi. Ni zana Mungu amezitengeneza. Mwanamke mjenzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tukutie akili, ujue ya kuwa ndani ya mwanamke kuna nguvu isiyokuwa ya kawaida. Ukikaa vizuri na hiyo nguvu yako, utayaona matendo ya Mungu yalivyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa punga mkono namna hii. Mwanamke mjenzi. Kanisa la Mungu likiwa na wanawake wajenzi wanaojielewa, kanisa la Mungu linakaa kwenye nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida. Ukitaka kanisa lipanguke, kuwepo na wanawake vichaa wasiojielewa. Mwanamke mmoja anaweza kaharibu ushirika wa watu 3,000, kanisa likabomoka. Mwanamke mmoja akiwepo au wawili ndani ya kanisa wanaotumia midomo vibaya, anaweza akalifanya kanisa liharibike, hata umoja uliokuwepo usiwepo, upendo uliokuwepo usiwepo, maana ametumia vibaya zana aliyokuwa nayo. Fungua kitabu cha Wafalme. Wafalme wa pili mlango ule wa 4. Wafalme wa pili mlango wa 4. Tunataka tumwangalie mwanamke mmoja mjenzi alivyotumia eneo lake la site vizuri, hatimaye ufalme wa Mungu ulishuka. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa pili mlango ule wa 4. Tunataka tumwangalie huyu mwanamke mstari ule wa 8. Utasoma mpaka 38, lakini sitafika huko. 37 sitafika huko. Nitasoma 8 mpaka pale 17. Neno la Mungu linasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafikia huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia, ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye. Akamwambia, sema naye. Sasa tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, Wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanamke mmoja mjenzi aliyekuwa anaishi katika mji wa Shunam. Mwanamke huyu Biblia inatuambia kwanza alikuwa na sifa mbalimbali. Huyu mwanamke, sifa ya kwanza anasema alikuwa ni mwanamke mwenye cheo. Ni mwanamke aliyekuwa na kazi nzuri serikalini. Ni mwanamke aliyekuwa na kipato cha kwake. Ni mwanamke ambaye alikuwa anajitegemea kwenye maisha ya kwake kwa kipato alicho nacho. Niseme kidogo mahali hapo, iko raha mwanamke ukawa na kipato cha kwako. Ukiwa na pesa ya kwako, hata kumtumikia Mungu utamtumikia kwa uhuru. Hivi leo zimegawiwa bahasha hapa, lakini wanawake walio na uhuru wa pesa zao anajua nini cha kufanya. Mwanamke anayesubiri kwenda kuomba kwa mumewe hajui atapewa au hatapewa. Ukichukulia mume wake ni mlevi, hajui mambo ya Mungu. Kwa hiyo mwanamke anayekuwa na kipato cha kwake ana nafasi nzuri ya kumtumikia Mungu, tofauti na mwanamke anayesubiri kupewa pesa. Mwanamke aliye na pesa ya kwake ni rahisi kujichagulia leo avae nini, atoke vipi. Mwanamke aliye na kipato cha kwake ni rahisi kuona watoto wake wanapendeza, kama Mithali 31 inavyosema kwamba huyu mwanamke kwa kipato cha kwake anajenga familia, anajenga watoto na mume wake pia, na anajenga na ufalme wa Mungu. Iko shida kama mama, maisha yako ni ya kutegemea. Mume wako atakudharau, mawifi zako watakudharau, wakwe zako watakudharau, utadharauliwa hata na mahawala wa mume wako. Maana mumeo atakapoenda kwa mahawala atawaambia, ana nini yule, bila mimi haishi. Utakuta yule mwanamke anakudharau kwa sababu ya maneno ya mume wako aliyokwenda kuyasema. Lakini mwanamke ukawa na kipato cha kwako, haijalishi ni 5,000, haijalishi ni 10,000, haijalishi ni mamilioni, lakini ukawa na cha kwako, mwanaume atafanya mengine, lakini heshima itakuwepo. Unanielewa mtu wa Mungu? Heshima lazima iwepo. Haiwezekani mama ukapenda kuheshimiwa wakati wewe hauna kitu kinachokuheshimisha. Tuseme wapendwa, ulokole wa kimaskini ni mbaya. Nani anayependa umaskini? Hivi unajua kwamba maskini wengi hawatamuona Mungu? Unaelewa kwamba maskini wengi hata maombi yao ni manunguniko mbele za Mungu? Maskini wengi hata wakiona mwingine amevaa anapendeza wanasema nalinga. Jamani, halingi. Ni uwezo wake umemfanya afike hapo. Ni pesa yake imemfanya anunue kitambaa cha shilingi 500,000. Usiseme kwamba ni anasa, sio anasa. Ni kwa sababu anao uwezo wa kufanya kile. Na wewe Mungu atakapokuinua kwa fedha yako utafanya kama yule anavyofanya. Iko raha mwanamke uliyeokoka unayemjua Mungu kumiliki vitu vya kwako. Lakini usimiliki kwa sababu una ya kwako binafsi. Tunamiliki kwa ajili ya familia na watoto wetu na mandugu na majirani wanaoingia na mandugu na ndugu wanaotoka vijijini wanakuja kukusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme ukweli wanawake, siku hizi wanaume wengi bajeti zao wanazotoa ni shilingi 5,000. Uongo ukweli? Anatoa shilingi 2,000 hapa hapa asubuhi, mchana, jioni. Sasa mwanamke aliye mjanja ana kipato cha kwake. Anapokea ile 2,000, lakini mwanaume atakapokuja anakunywa chai ya maziwa, anakula ugali kuku, anakula jioni wali nyama. Nini? Mwanamke mfuko wake unasoma. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa na kipato cha kwake. Biblia inasema Kijana tajiri anaheshimiwa, mzee maskini anadharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema mimi ni mzee, mbona wananidharau? Mane, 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 mane. Ha. Haleluya. Umekaa kwenye kikao, wewe mama mzee, hawakuinui, hawakuinukii kiti. Atakapoingia mtu amepaki plado lake la nguvu, mwanamke amevaa kiatu chake cha mchuchumio, nguo yake ya thamani, anapoingia unakuta wananyanyuka, karibu mama ukae hapo. Uongo ukweli? Kwani hatujaona? Ha. Mahali pengine tunaingia kutenda dhambi, tunasema watumishi wa siku hizi yani wameanguka kiroho, wanawachagua wazee wa kanisa wenye hela tu. Sasa mpendwa, akijaza masikini kanisa litaendaje? Akijaza maskini wote mmekaa, mtunza hazina masikini, katibu maskini, kamati ya maombi maskini, kamati ya uimbaji maskini. Hivi vitu vitaendaje? Ili injili iende lazima pesa iwepo. Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa? Lazima pesa itumike. Hata wakati wa Yesu pesa ilitumika. Walimgomea kuingia Yerusalemu, akamwambia Petro, hebu nenda kavue, leta pesa tuingie. Mahali pengine huwezi kuingia usipokuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kabineti ya mbele ina pesa, wanakaa. Mchungaji anaitisha baraza haraka haraka. Jamani, tuna wageni wanakuja. Sasa hawa wageni wameleta barua haraka haraka hapa. Tunatakiwa tutengeneze, watalala wapi? Watakunywa nini? Wataishije? Mmoja anajitokeza, mimi nitalipa guest kwa wiki nzima. Unafikiri mchungaji na yeye ni mwanadamu, unafikiri atakuheshimu wewe kuliko yule? Tuseme ukweli wana wa Mungu, kiroho kipo lakini roho iko ndani ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri mtafanana mpendwa? Nilipoenda Lubumbashi nilicheka sana, Kongo. Ilikuwa ni tamasha la kuchangia ujenzi. Mwanamke mmoja akapita mbele akasema, mchungaji, iko mimi nampenda sana Yesu, lakini Mungu ananijua, mimi nitatoa moyo wangu. Hey. Mchungaji akamwambia, simama hapo mama, katutafutie kwanza soko la moyo, ndipo tukauze moyo wako, ndipo tulete pesa. Tunataka pesa, hatutaki moyo. Mchungaji anamwambia, unaleta moyo, sisi leo hatutaki moyo, tunataka pesa. Hey. Katafute soko la moyo ukauze, alafu tulete pesa. Kuna mambo mengine ya kiroho lazima yaende na pesa. Tuko kwenye ulimwengu wa pesa huu. Sasa kama mwanamke uliyeokoka, ukitaka heshima yako itunzwe hata ndani ya kanisa, kuwa na pesa ya kwako. Wanaposema fungu la 10 upo. Wanaposema mchango wa kanisa upo. Kukarimu wageni upo. Kumtunza mchungaji upo. Uone kama kuna watu wanakwepa ibada kwa sababu ya michango, hujawaiona? Wanasema michango imezidi, leo anahamia yuko Assemblies. Michango imezidi, kesho yuko TAG. Michango imezidi, wakiona na kwenye kuna michango anakwenda Pentecost. Unakimbia michango, hakuna mahali kusikokuwa na mchango. Hata wachawi wenyewe wana mchango. Tena mchango wa wachawi ni mbaya, wanatoa watoto. Utaweza? Hakuna mahali pasipokuwa na mchango. Mahali popote pana mchango, hata kilabuni kuna mchango. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kuepukana na hayo, tafuta pesa ya kwako. Unapoingia kutafuta pesa, mwambie Roho Mtakatifu, sitaki kuaibika, nataka kuwa na pesa nikutumikie, nataka kuwa na pesa nitunze watoto, nataka kuwa na pesa mume wangu nimtunze, nataka kuwa na pesa. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tutiane akili. Mwanamke ukiwa na pesa, hata mumeo una namna nyingi ya kuheshimiwa kwake. Hata mumeo anapokujia, anakujia kwa nidhamu na adabu. Maana anajua wewe una pesa huko ndani, yamkini wewe ndio unayelisha familia, yamkini wewe ndio unayepeleka watoto shule. Tumeshakataa uwezo wa mwanamke ya kwamba watoto wakae nyumbani pasipo ada. Eti wamekaa nyumbani hawana ada. Mungu amekupa, una mikono, Mungu amekupa una miguu miwili, amekupa una macho, una ufahamu. Fanya kazi upate pesa, watoto waende shule. Ndivyo Mithali 31 inasema. Huyu mwanamke hutafuta shamba kwa mikono yake, hulima, hufanya biashara, huwajumlishia watu biashara yake, anapata pesa, anavisha watoto nguo, na watoto wake wanamuita kuwa ni heri. Mume wake anasema wabinti wengi wamefanya vizuri, lakini wewe umewapita wote. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mwanamke wa Shunami, sifa nyingine, wakati wa Elisha anasema alikuwa amekaa vizuri na Mungu, alikuwa na macho ya rohoni. Akamwambia mume wake, baba, mimi naona huyu mtu anayepita kila siku njiani hapa ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Unajua utumishi hauonekani nje, unaonekana kwa macho ya rohoni. Huyu mwanamke akasema, huyu mtu ni mtumishi wa Mungu, ninaona ya kuwa ni mtumishi wa Mungu ndani yangu ninaona. Tunajifunza habari ya mjenzi. Hakuna mjenzi aliye kipofu. Mjenzi kipofu umewahi kumuona? Atawekaje tofali lake? Atashikaje mwiko? Hakuna mjenzi kipofu. Mjenzi lazima awe na macho anayoona ili afanye kazi vizuri. Ukitaka uwe mwanamke mzuri wa kuheshimiwa na Mungu, tafuta macho ya rohoni. Tafuta macho ya rohoni. Macho ya rohoni yatakusaidia. Unajua ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya kukosa macho ya rohoni. Unajua familia nyingi zimepanguka kwa sababu ya kukosa macho ya rohoni. Watoto wengi wameshinda kukaa kwenye matunzo ya mazuri kwa sababu ya wazazi kukosa macho ya rohoni. Biblia inasema macho ya rohoni, vitu vya rohoni hutambulikana na walio rohoni. Na swala la kuwa rohoni sio kwamba unanunua. Swala la kuwa rohoni ni mwanamke kufanya bidii kukaa magotini kwa Bwana. Ukifanya mabidii kukaa magotini kwa Bwana, macho yako ya rohoni yatafumbuliwa. Utaona kama Mungu anavyoona. Mahali unapoona familia yako mama imepita mahali pagumu, macho ya rohoni yanaangalia tofauti na macho ya mwilini. Macho ya rohoni yanakuambia mahali hapa hautapita, lakini macho ya mwilini yanaweza yakakwambia mahali hapa ni pagumu, huwezi kupita, lakini macho ya rohoni yanakwambia utapita. Macho ya rohoni ukiwa nayo utasema tofauti na wa ulimwengu wasemavyo. Utaona tofauti na wa ulimwengu wanavyoona. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliye na macho ya rohoni haangalii kama ulimwengu unavyoangalia. Mahali pengine unapita unajiona kwamba upo katika hali ngumu ya uchumi, watoto wako hawawezi kufanikiwa, na wewe unakata tamaa, huna nguvu ya kusonga mbele. Lakini kama una macho ya rohoni, hauangalii hapa, unaiangalia kesho yako ikoje, unakaza mwendo kuifikia kesho yako ilivyo. Macho ya rohoni hayaangalii maadui, yanaangalia ushindi wa kimungu ulioko mbele yao. Haleluya. Macho ya rohoni yalimfanya Gehazi achanganyikiwe. Maadui walipowazingira kwenye kile kilima cha Dothani, wamewazingira. Gehazi anatoka, jeshi limezunguka na wao wako katikati. Hata mkojo ulirudi ndani. Akakimbia akarudi kwa Elisha, akasema leo baba tumekwisha. Elisha akasema nini? Akasema twende nje uone. Elisha alipotoka akaona maadui wamezingira, lakini kwa macho ya rohoni akaona kuna jeshi kubwa la nje limezingira la malaika kutoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Elisha akagundua akasema tatizo la Gehazi, hana macho ya rohoni. Angelikuwa na macho ya rohoni angeona kama ninavyoona. Wasio na macho ya rohoni wamejaa hofu na mashaka. Wasio na macho ya rohoni, hofu na mashaka ni sehemu yao. Kila jambo wanajiona hawataweza, kila eneo wanajiona hawataweza. Lakini mwenye macho ya rohoni anasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mwenye macho ya rohoni usemi wake uko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye macho ya rohoni anaona, mwenye macho ya mwilini anaona kifo, mwenye macho ya rohoni anaona uzima. Mwenye macho ya mwilini anaona njaa, mwenye macho ya rohoni anaona chakula kimefurika. Mwenye macho ya nje anaiona tabu Iliyoko, lakini mwenye macho ya rohoni anaangalia fahari ya Mungu iliyoko pamoja naye. Elisha akamwambia Mungu, mfungue macho aone. Alipofunguliwa macho Gehazi akasema, aha, kumbe walioko upande wetu ni wengi kuliko upande wa maadui. Kwa nini uogope? Unafika mahali mwanamke unakata tamaa, unavunjika moyo, hata kuoga huogi, unasema mimi mume wangu aliyenipenda sasa hivi amenikataa, hata kuoga siogi, ninaoga kwa ajili ya nani? Umejikatia tamaa. Tafuta macho ya rohoni. Mwanaume wa kwako anapokuambia wewe ni mbaya, macho ya rohoni yanakufanya wewe upendeze kupita kawaida. Unajiona ni wa fahari kupita ulivyokuwa jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kuona mwanamke anayepita pagumu kwenye ndoa yake, lakini alikuwa na macho ya rohoni. Mume wake amemwacha, wiki mbili zimepita, yeye huyu mwanamke akasema, sikiliza, huyu kijana hata hapa Makambako mmemjua sana. Alikuwa ni kijana wangu hapo Mbeya, ni mtumishi mwimbaji. Ghafla akaja akapigwa mtama. Amepigwa mtama. Mwanamke akasema, kwanza unazaa watoto wa kike, mimi sikutaki, kwanza ni mbaya, nilioa kabla sijaangalia ulimwengu ulivyo, hufanani na mimi, wewe sio sawa na mimi, kwanza mweusi. Jamani, weusi unauona leo. Lakini yule mwanamke alikuwa ni mwanamke wa kipekee. Alipopewa talaka kwenye mahakama, amesimama kupewa talaka. Sikiliza nikwambie, sio wote wanaoachika kwa sababu ya makosa yao. Sio wote wanaopewa talaka kwa sababu ya makosa ya wanawake. Mahali pengine unapewa talaka kwa sababu mume wako amepinda. Usiogope kama hiyo talaka hujaisababisha wewe, usiogope. Acha wanadamu waseme wasemavyo, acha ndugu wa mume wakuchafue wakuchafuavyo, lakini Mungu ndiye anayejua ukweli mahali unapopita. Yule mwanamke shujaa alisimama mahakamani. Siku ya mwisho akasema, tunataka tugawe mali. Yule mwanamke akasema, ndugu mheshimiwa hakimu, naomba kwa moyo wangu uliokunjuka, sitamani kuchukua hata kijiko. Sitamani kuchukua hata kijiko. Japokuwa huyu mwanaume pesa alionayo nilimsomesha mimi. Nilioana naye akiwa hana mbele wala nyuma. Nikauza mitumba nikamsomesha. Akapata elimu, akapata pesa, akasema mimi ni wa zamani. Ameona wanaoendana naye. Akasema, mheshimiwa hakimu, ninasema huyu mwanamke juu ya macho ya rohoni. Anasema, hakimu, sitachukua hata kijiko. Hakimu akamwambia, hizo ni ghadhabu, ni hasira. Akasema, sina ghadhabu, sina hasira. Kwa nini nasema hivi? Maana huyu mwanaume ana gubu. Nikichukua leo senti 10 yake, nitakapofanikiwa atasema ni kwa sababu alichukua pesa zangu. Ninataka nishike neno moja la Yakobo analosema, nilipovuka mto huu nilivuka nikiwa na fimbo tu, lakini leo ninarudi na makundi yaliyo mengi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Yule mwanamke akasema sichukui, na hata nguo nitakazochukua ni zile nilizonunua kwa pesa yangu. Kama kuna nguo aliyoninunulia, naomba muwepo aichukue iweke kando. Nitatoka nilivyo, ili Mungu wangu ninayemtumikia atakaponivusha ajua ya kuwa yeye hana fungu, hana sehemu katika ile mali ambayo Mungu ameniinua. Mahakama ikasema hatujawahi ona mwanamke kama wewe. Mwanamke aliye na macho ya rohoni hatishiwi na kitu chochote. Mwanamke mwenye macho ya rohoni hatishiwi nyau. Wewe mtu mzima unatishiwa nyau na wewe unatishika. Nani aliyekuambia? Nataka nikwambie mpendwa, tafuta macho ya rohoni. Yule binti akaondoka alivyo, aliondoka na nguo alizokuwa nazo. Lakini leo yanayotamkwa ni mengine. Yule kijana amerudi kwa watumishi, ninaomba mnipatanishe na mke wangu. Yule mwanamke anasema bado sijafika level ya kumtambulisha Mungu wangu kwako, sijafika level ya kumtambulisha Mungu ninayemtumikia bado.
Langu mwenyewe, ujue ya kuwa Mungu niliye naye ni mkubwa. Maana alipomtoa alimtukana na Mungu wake. Ni Mungu gani uliye naye? Yesu wako amechoka. Akasema sasa nataka nikuonyeshe nguvu ya Yesu wangu ilivyo. Mpaka nitakapoendesha gari ndipo utakaposaluti kwamba huyu ni Bwana. Mwanamke wa rohoni lazima uwe na macho. Usiangalie haya unayopitia leo. Kwa nini unaangalia haya unayopitia leo? Kwa nini unavunjika moyo na haya unayopitia leo? Mwanamke mjane unavunjika na ujane ulio nao leo. Unajua mbingu zimekwisha, basi mimi basi watoto wangu hawatasoma. Sikiliza nikwambie, hausomeshi watoto kwa sababu ya mume wako. Wako wenye waume hawasomeshi watoto, wako wanaume hawapeleki watoto shule. Hausomeshi watoto kwa ajili ya mume, unasomesha watoto kwa sababu mbingu zimesimama kwa ajili yako. Haleluya, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Huyo mwanamke akasema, ninaona mtu huyu si mtu wa kawaida, huyu ni mtumishi wa Mungu. Akachukua zana nyingine kama mwanamke mjenzi, akamfuata mumewe, akamwambia kwa upole, mume wangu ninaomba. Na kwa sababu alikuwa na zana nyingi, zana ya kwanza alikuwa na pesa ya kwake mwenyewe, ilikuwa rahisi kumshawishi mumewe. Unawezaje kumshawishi mume wako tutoe sadaka 100,000 wakati wewe huchangia hata senti? Tuulizane. Wewe mtumishi, wale mume wangu, wale ni watumishi wa Mungu, hebu tutoe 100,000. Anakuambia lete, weka mezani nusu kwa nusu. Mwanamke mwenye macho ya rohoni anaviona vitu vya kimungu, lakini bado zana nyingine anayo ya pesa. Anamwambia mume wangu, wale watu ni watumishi wa Mungu, nina 80,000, nichangie 20,000, tuwabariki watumishi wa Mungu. Uone kama mume wako atakataa. Uone kama mume wako atakataa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke akamwambia mume wake, naomba tujenge nyumba, tujenge chumba kwa ajili ya watumishi wa Mungu, tujenge chumba. Kwa sababu Biblia haijasema yote, lakini alikata pesa nyingine kutoka kwenye hazina ya kwake. Akamwambia mume wangu, mimi natoa pesa hii hapa, changia kidogo. Kama huna pesa ya kuchangia, nipe eneo, nipe ruhusa la kujenga mahali hapa. Pesa nitatoa ya kwangu, mabati nitatoa ya kwangu, na nyumba nitaisimamisha, mtumishi wa Mungu akae hapo. Tunakosa baraka nyingine kwa sababu ya umaskini tulio nao. Wageni wamekuja kanisani, wapendwa, tugawane hawa wageni. Nani atakayechukua wageni? Unawaza watakula nini? Hata chai sina, watakula nini kwangu? Unabaki umeinama chini. Wewe wapendwa, wapendwa, anayejitolea kuwatunza watumishi. Lakini ungelikuwa na pesa ya kwako, wengine wanapochukua watumishi wawili na wewe unasema nipe hata mmoja niende naye nyumbani. Uhakika wa chai ya maziwa upo, uhakika wa ugali wa mchana upo, uhakika wa chakula cha jioni upo. Unanielewa mama? Unanielewa mama? Unanielewa? Nimesema tunazungumza na wanawake nyanja zote, uwe mjane, uwe hujaolewa, uwe umeachika, uwe ni nani, tunaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke akasema mimi nitajenga. Wakajenga ile nyumba. Walipojenga ile nyumba, wakamwambia mtumishi wa Mungu karibu. Mtumishi wa Mungu akamwambia, akaachilia upako, akaachilia unabii ukatokea. Unabii mwingine unatokea kwa sababu wewe umesababisha unabii utokee. Na unaweza ukaufunga unabii kwa sababu umeufunga usitokee. Akatoa unabii, akazaa mtoto. Nimalizie kwa kusema yule mwanamke, yule mtoto wake amekuwa, alipokuwa mtoto wake, siku moja akaugua ghafla akafa. Alipokufa akamlaza, akamnyanyua yale maiti, akaenda kumlaza kwenye chumba cha yule nabii alichokijenga kwa pesa yake. Akamwita kijana akasema, nitandikie punda. Akaondoka akapanda juu ya punda. Alipopanda akamwambia, usisimamishe punda popote kabla sijakwambia. Yule mwanamke akasema, twende mahali aliko mtumishi wa Mungu. Wakakimbia. Alipokaribia kwa mtumishi wa Mungu anamuuliza, wewe? Anamwambia Gehazi, yule ni kama mwanamke Mshunami anakuja. Hebu kimbia kamuulize ana shida gani? Mbona Mungu amenificha? Alipokutana na mwanamke, Gehazi akamwambia, mama hujambo?
Si jambo. Mumeo hajambo, akasema hajambo. Mtoto wako hajambo, akasema hajambo. Kwa nini alisema? Mwanamke mjenzi sio mtu wa kulialia machozi pasipo sababu. Unalialia machozi pasipo sababu. Ikiwa una Mungu uliyemwamini, anajua yuko Mungu akumpelekea haja na shida yangu. Akamwambia hawajambo, akaondoka na ujasiri, akaenda kwa nabii. Oh, nabii alipomwambia, akamwambia Gehazi, beba fimbo kaweke kwenye kitanda cha yule mtoto aliko. Mwanamke akasema, sikutabiriwa kutoka kwa Gehazi, sikuambiwa na Gehazi habari ya kuzaa mtoto wangu. Kwa kinywa chako ndiwe ulivyoniambia, siondoki hapa mguu wako usiponyanyuka. Ondoka pamoja na mimi. Akashika miguu ya nabii Elisha. Mwanamke anayejitambua, sitoki miguuni pa Mungu hata iweje. Kwa nini unasubiri kuombewa? Kwa nini unasubiri upeleke haja yako kwa mitume na manabii? Uwezo wa kwenda matakatifu pa patakatifu unao. Uwezo wa kulia mbele za Mungu na Mungu akasikia unao. Sikiliza nikwambie mpendwa, watu wengi wamerubuniwa kwa sababu ya watumishi na manabii walioko sahizi. Anajikuta anaingia mahali ambapo wengine wameingia kwenye hali ya uzinzi kwa sababu anaambiwa vitu visivyo. Anajua ni mtumishi wa Mungu, kumbe si mtumishi. Sisi uwezo wa mwanamke, magoti yetu ni kwa Bwana. Hata waume zetu wasimame, hata ndoa zetu zitukatae, hatutanyamaza msalabani kwa Yesu. Tumepatana kulia mpaka mbingu zitujibu, hata kama sio leo, hata kama sio kesho, hata kama sio kesho kutwa, hata kama ni baada ya mwaka, hatutanyamaza mpaka Bwana aseme. Tumekataa kufa na presha kwa sababu ya ndoa, no. Tumegoma. Mwanamke leo amekujia na kimbwembwe, mwanaume kesho presha zinapanda na kushuka, kesho kutwa ikonda. Eti unapotaka kufa watoto wako akulelee nani? Nani akulelee watoto wako? Sikiliza, leo watoto wako wanaheshimika kwa sababu upo. Ondoka uone kama mume wako atawaheshimu watoto wako. Ondoka ufe, eti jifanye ufe kwa ajili ya mtoto wa mwenzio. Mmekutana na mieno 34, mmekutana ni mzima na wewe ni mzima. Kinachofanya ufe kwa ajili ya presha kwa ajili yake ni kitu gani? Waambie mimi ni mtawa, mtakuja. Zunguka mashariki magharibi, utarudi utanikuta hapa. Mwambie wewe ni mimi ni mtawa, mtakuja. Zunguka kwa weupe, kwa weusi, kwa wanene, utanikuta nimetulia. Mtoto wa mtu sina shida, utanikuta. Akasema mimi siwezi kuondoka miguuni kwako nabii, siondoki. Tumeapa kusema na Bwana. Ukija kwenye huduma zetu za uwezo wa mwanamke, tunakuambia omba, sio kuombewa. Tamuka, sio kutamkiwa. Lia kwa Mungu, sio kuliliwa. Lia kwa Mungu, sio kuliliwa. Kuna watu hapa tunataka kupata vipaa kwa ajili ya kuombewa, kuwekewa mikono. Mwenzangu anakuja huyu, anakuja huyu, anakuja huyu. Hey. Unataka wakuombee, wao hawana majibu ya kwako, wao hawana majibu ya kukuponya, hawana majibu ya kuponya watoto wako. Nenda msalabani. Yesu alipokufa, pazia la hekalu lilifunguka kuruhusu kila mmoja kuingia patakatifu pa patakatifu. Unaruhusiwa kumtafuta Mungu. Mwanamke mjenzi, mwanamke mjenzi anafanya kazi kwa bidii, maana alishalipwa kesh. Ushawahi kujiuliza mali unayopewa, mali unayotolewa ni ya nini? Mali unayotolewa ni ya nini? Binti unapoolewa, ile ng'ombe, kitenge 500,000 ni za nini? Wewe ni mjenzi, ulilipwa cash advance. Ulilipwa advance. Na wengine walilipwa cash. Kwani unafanya kazi kwa uzembe? Yaani haiwezekani mimi mtu nimemwajiri kujenga nyumba yangu, nimemlipa advance, halafu anakuja mara moja kwa wiki na kwambia polisi utakwenda. Polisi utakwenda. Haiwezekani nimekulipa unijengee Ulishalipwa unapoingia ndani ya ndoa, tena ni mjenzi mwaminifu. Ndio maana ulishapewa na cheti cha certificate. Haleluya! Ulishalipwa na umeshapewa na ticket certificate ya kwamba wewe unaweza. Kwa nini leo hii unajifanya mimi siwezi? Pressure zinapanda zinashuka. Huwa ni utoto kufa na pressure kwa ajili ya ndoa. Huwa ni utoto kufa na pressure kwa ajili ya mume. Ni utoto kufa na pressure kwa sababu eti mume anakusumbua. Sikiliza nikwambie mbinu, niseme nisiseme. Tafuta biashara fanya, tafuta jembe kalime, weka umachino pembeni, weka ustaarabu wako pembeni, kwamba mimi ni mtu ninayejulikana, watasema napanga nyanya, weka pembeni. Anza chini ulipo, hata kama una 5,000 anza, hata kama una 10,000 anza, uone adabu ya mwanaume inaporudi. Tulishajiambia sisi ni masimba jike. Haleluya! Tulishajiambia sisi ni masimba jike. Kazi ya simba jike ni kutafuta mawindo kwa ajili ya watoto wake, ni kutafuta chakula kwa ajili ya watoto wake. Kutana na simba dume, lakini sio simba jike. Anachoangalia yeye ni watoto wake washibe. Usicheze na mawindo ya watoto wake. Sisi ni masimba jike, lazima tuhudumie watoto, tuhudumie ndoa zetu, na tuhudumie kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu isonge mbele. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni simba jike. Kwa nini unajidharau? Kwa nini unajidharau? Wewe hukuwekwa eti ukae barazani kupaka ina. Huo sio ustaarabu wa kwetu. Wewe umekaa asubuhi jioni unaangalia TV, unabadilisha channel. Ni kubadilisha tu, weka Star Times toa, weka Azam TV weka toa, weka. Sisi ni wanawake ambao hatutulii mpaka jikoni kuna furumia, na tunajua akiba zinasoma, na tunajua watoto wanakwenda shule. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwanamke mjenzi katika ujenzi wake. Mwanamke mjenzi katika ujenzi wake. Nimekwambia ulilipwa. Kama ulilipwa usifanye uzembe. Ulilipwa kutunza hao watoto ulio nao. Ulilipwa kumtunza huyo mwanaume uliye naye. Simama kwa ujasiri. Usijione kama ulivyokuwa. Usijidharau. Hata kama ni mweusi, Bahati amesema wewe ndiwe, yani wewe ndio top. Mungu alikuona wewe akakuumba ulivyo. Huyo mwanaume ungekuwa mbaya angekuoa wewe. Huyo mwanaume ungekuwa mweusi angelikuoa wewe. Weupe wangapi aliwaona kawaacha, akaja kwako, maana yake wewe ni mzuri kuliko. Wewe ni wa thamani kuliko. Simama kwenye zamu yako. Acha kulia machozi ya kizembe. Acha kulia machozi yasiyo na sababu. Acha kulia machozi yasiyokuwa na maana. Nani aliyekwambia? Mwanaume amechelewa kurudi nyumbani, urudi huko huko ukalale huko huko. Yeah. Atasema aisee, Mungu akupe nini? Hata hivi nilikuwa nakuja kujaribu tu ili kuepusha kelele. Umeniruhusu, hautasikia kelele ya pili tena. Wanawake wenye macho ya rohoni, hata kama leo mwanaume ni mzinzi, macho ya rohoni yanamuona ni mtumishi wa Mungu huyo, ni mhubiri huyo, ni mchapa maombi huyo, ni mtumishi wa Mungu huyo. Kazana. Ili upate dhahabu lazima ugharamie. Ili upate ndoa nzuri lazima ugharamie. Simama mahali ulipo.